Karibu tena ndani ya kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 1:30. Utakuwa nami Dafrosa Prosper. Tafadhali fuatana nami uweze kufahamu nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo hii tutakuwa tukizungumzia saratani ya tezi dume ambayo imekuwa ikiwasumbua sana wanaume. Sasa tutakuwa naye Dr. Frank Manase kutoka CCP Medicine ambayo ipo Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Atakuja kutufundisha kuhusiana na saratani ya tezi dume inaathiri hasa sehemu gani, lakini pia wapo watu ambao wanachanganya busha pamoja na saratani ya tezi dume. Atakuja kutuambia ni ipi tofauti kati ya mtu mwenye busha na mtu ambaye anasumbuliwa na saratani ya tezi dume. Tafadhali fuatana naye basi uweze kujifunza.
Tezi dume ni kiungo ambacho kipo katika mwili wa binadamu na ni kiungo ambacho kiko kwa mwanaume. Na tezi dume lina kazi muhimu kwa mwanaume ambaye kazi yake kubwa ni kutengeneza chembechembe au majimaji ambayo kazi yake kubwa ni kusafirisha mbegu za kiume. Kwa hiyo kwa lugha ya sanifu ya Kiswahili tunaita manii. Kwa hiyo mbegu za mwanaume zinapotengenezwa huhitaji kusafirishwa. Kwa yale majimaji huwa yanatengenezwa na tezi dume. Kwa hiyo kila mwanaume huwa ana tezi dume ambalo lina wastani wa ukubwa wa sentimita 3, lakini kadiri mwanaume anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo linaongezeka ukubwa wake. Kwa hiyo hasa ugonjwa wa saratani ya tezi dume unaoanishwa au unafananishwa na ukubwa au kuongezeka kwa ukubwa wa hili tezi dume. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tezi dume huwa linaongezeka kwa ukubwa. Kwa katika hali ya kawaida ukubwa wa tezi dume unaweza ukawa kwa wastani wa sentimita kuanzia 10 hadi 20. Lakini katika hali ya kawaida mwanaume anavyozidi kuendelea kuwa mtu mzima, yani umri unavyozidi kuongezeka na ukubwa wa tezi dume pia unaongezeka. Kwa hiyo huwa kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwa mtu yoyote yule. Kwa upande wa wanawake kuna mabadiliko yanayotokea kimaumbile kadri anavyozidi kuwa mtu mzima. Kuna aina fulani ya vichocheo mwilini ambavyo huwa vinapungua, ndio maana maumbile ya mwanamke yanabadilika. Lakini pia kuna vichocheo ambavyo vinaongezeka na maumbile hubadilika. Kwa mfano, nimetoa tu mfano kwa upande wa wanawake, kuna aina fulani ya vichocheo vinaongezeka, ndio maana maumbile ya mwanamke anakuwa na umbile kubwa zaidi, anakuwa akijiandaa kwa ajili ya kupata mtoto. Kwa hiyo umri fulani unapofika vile vichocheo vinaondoka. Lakini kwa upande wa mwanaume pia na yeye anavyofikia umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, kuna vichocheo vinaongezeka. Moja ya hivi vichocheo huwa na vyenyewe vinahusika katika kulifanya lile tezi dume likue. Kwa hiyo kadiri linavyozidi kukua ndio linavyoweza kufanya kazi yake ile ya kusaidia utengenezwaji au usafirishwaji wa mbegu za kiume. Kuna mambo ambayo huwa yanachangia au yanachochea kuwepo kwa saratani ya tezi dume. Jambo la kwanza kabisa tunaweza tukasema ni umri. Umri wa kuanzia miaka 45 na kuendelea huongeza uwezekano wa mtu kupata saratani ya tezi dume ukilinganisha na mtu mwenye umri wa miaka ya chini. Lakini jambo la pili tunaweza tukasema kwamba kuna aina ya vyakula ambavyo huwa vikiliwa kwa sana. Kwa mfano vyakula vyenye asili ya mafuta ambavyo vinapelekea mtu kuwa na unene ambao umekithiri kiwango. Unene ambao ni wa kawaida kwa mtu yote akienda kwa daktari wake atamweleza ni kwamba wastani wa unene unaostahili ni wastani wa uwiano wa urefu na uzito wa 19 mpaka 25. Hii tunaita ni BMI. Kwa hiyo ukienda kwa daktari akakufanyia mahesabu, uwiano wa urefu na uzito ambao unastahili ni kuanzia 19 hadi 25. Kwa hiyo unapokuwa zaidi ya 25 tayari unakuwa kwenye uzito ambao umekithiri kiwango, ambao inakuwa ni kichocheo cha kuwepo kwa saratani ya tezi dume. Na jambo la tatu huwa ni kuwepo historia au mwanafamilia mwenye tatizo hilo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mjomba, baba, babu. Anapokuwa na lile tatizo, basi watu wa ile familia wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya tezi dume kadiri umri unavyozidi kuendelea. Na pia ukilinganisha Watu wenye asili ya ngozi nyeusi na watu wenye asili ya ngozi nyeupe, wenye ngozi nyeusi wanakuwa na uwezekano mkubwa zaidi ukilinganisha na watu ambao wenye asili ya ngozi nyeupe. Kwa nini tunaongea kuhusiana na hivi vichocheo au viashiria? Kwa sababu mtu mmoja anapokuwa na vitu vyote hivi vitatu, kwa mfano umri, anakuwa na mwanafamilia mwenye historia ya kuwa na saratani ya tezi dume, alafu anakuwa na tumesema na ngozi nyeusi. Kwa hiyo unakuwa una uwezekano mkubwa wa kuwa na lile tatizo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuvipunguza hivi viashiria. Kwa hiyo unavyoweza kuvipunguza ndivyo ambavyo unapunguza uwezekano wa kupata saratani. Tukianza kabisa kwenye dalili za awali ambazo mtu anaweza akazifahamu akiwa bado nyumbani, huwa zinajionyesha kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali kwamba tezi dume ni kiungo tu ambacho kiko kinakaa kabisa karibu kabisa na kibofu cha mkojo. Kwa hiyo kati ya kibofu cha mkojo na njia ya kutolea mkojo ndipo kinapokaa. Na kinapoongezeka ule ukubwa moja kwa moja huleta hitilafu katika njia ile ya mkojo ambayo inatoa mkojo. Kwa mfano, lile tezi dume linapokuwa kubwa, maana yake linaanza kuziba mkojo. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikaonekana ni kwamba mtu kupata hitilafu katika njia ya mkojo. Hitilafu ni kwa mfano nini? Kwa mfano mtu anapokuwa anabanwa mkojo, kwa sababu mkojo kwa kawaida mtu anaweza akahifadhi mkojo ujazo wa mils kuanzia 200, 300 hadi 400. Kwa hiyo sasa unajikuta lile tezi dume linapokuwa kubwa, ina maana linachukua sehemu ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mtu anakuwa hana uwezo wa kuhifadhi mkojo kwa muda mrefu. Kwa hiyo matokeo yake sasa mtu yule analazimika kukojoa mara kwa mara, na mara nyingi huwa hii hali inatokea muda wa usiku ukilinganisha na mchana. Kwa hiyo unakuta kwa kawaida mtu alikuwa anaamka mara moja, lakini sasa anaamka mara tatu, anaamka mara nne, wakati mwingine mpaka mara tano hadi mara sita. Na kuwa ukubwa wa tezi dume unaweza ukatokea kwa takriban miaka 5 hadi 10 kabla haijawa saratani. Kwa hiyo linapokuwa kubwa huwa linasababisha zile dalili. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni ya kukojoa mara kwa mara, kwa maana ya kwamba lile tezi dume linachukua ule ujazo wa kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo ina maana mkojo unapotengenezwa unakuwa unakosa mahali pa kwenda, kwa hiyo yule mtu analazimika kukojoa. Kwa hiyo ile ni dalili ya kwanza, kukojoa mara kwa mara ambako kunaletwa na kukua kwa tezi dume. Lakini kipindi hichi mara nyingi kinakuwa sio saratani. Dalili ya pili ni ipi? Kama nilivyoeleza awali kwamba tezi dume lilipojiegesha au lilipokaa liko karibu sana na njia ya mkojo. Kwa hiyo kuna wakati mkojo unaweza ukashindwa kutoka kwa sababu kukua kwa lile tezi dume kunapelekea kuziba ile njia ya mkojo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana hisia ya kukojoa lakini akataka kukojoa na ule mkojo ukashindwa kutoka. Kwa hiyo ile ni dalili mojawapo ya kufahamu kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa saratani ya tezi dume. Na jambo la tatu, mkojo unaweza ukatoka, lakini ukatoka ukafika katikati ukagoma, lakini bado mtu ana hisia ya kukojoa. Hiyo ni dalili nyingine. Lakini pia dalili nyingine, kwa sababu kukua kwa tezi dume kunaleta athari kwenye zile au kwenye ile misuli ambayo imezunguka kwenye lile tezi dume. Kwa hiyo unakuta ule uwezo wa yule mtu kusukuma ule mkojo unapungua. Kwa hiyo dalili mojawapo pia ni ile nguvu ya mkojo inakuwa inapungua. Kwa hiyo mtu alikuwa na uwezo wa kusukuma mkojo mwendo mrefu, kwa hiyo anakuwa anashindwa, anasukuma mkojo unakuwa unadondoka karibu na unakuwa hauna nguvu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akaviona akiwa nyumbani au akiwa katika maisha yake ya kawaida. Na endapo sasa ugonjwa utazidi kukua na kuongezeka zaidi, kuna dalili. Kwa mfano mtu anaweza akasikia maumivu wakati wa tendo la kujamiana, lakini pia anaweza akaona damu kwa sababu wakati wa lile tendo kunakuwa kuna hali fulani ya mkojo kusukumwa na kuwepo kwa maambukizi au infection au UTI, maambukizi kwenye ule mfumo, kwa sababu mkojo unakaa muda mrefu. Kwa hiyo kunakuwa kuna maumivu ambayo yanakuwepo kwenye njia au kwenye tumbo la chini, hasa wakati wa kukojoa kawaida au wakati wa tendo la kujamiana. Kwa hiyo hiki kitu kinaweza kikakaa takriban miaka 5 hadi 10, na ndio maana tunasema kuna uwezo wa kuzuia madhara ambayo yanaweza yakaletwa na saratani ya tezi dume, kwa sababu kabla ya hili tezi dume kuwa saratani, Linaweza likasababisha hizi dalili kwa takribani miaka 5 hadi 10, na katika kipindi hichi tiba inaweza ikafanyika kuzuia hili tatizo lisiendelee zaidi. Sifa mojawapo ya saratani ni uvimbe ambao unakuwa mkubwa ambao unahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo eneo ambalo linaathirika zaidi ni eneo la njia ya haja kubwa. Kwa hiyo tezi dume linapozidi kukua, moja kwa moja athari inaingia kwenye haja kubwa. Kwa hiyo mtu anakuwa anashindwa kupata haja kubwa kwa sababu ule uvimbe unakuwa mkubwa, kwa hiyo unaziba ile njia ya haja kubwa, kwa hiyo mtu anapata ugumu katika kupata ile haja kubwa. Lakini endapo tatizo litaendelea kukua, basi ile njia ya haja kubwa inaweza ikasukumwa, lakini pia ule uvimbe unaweza ukasukuma mfumo wa fahamu ambao uko kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo inaweza ikaleta maumivu ya mgongo katika eneo la chini la mgongo. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinaashiria kukua au kuongezeka au kubadilika kwa tezi dume kuwa saratani. Kwa hiyo endapo hizi dalili zitaendelea na tatizo kuendelea kuwa kubwa, zinakuwa sasa dalili zile za mwisho ambazo sasa zile chembechembe huwa zinapenda sana kuhama na kuondoka kwenye lile eneo. Kwa hiyo maeneo ambayo zinapenda kukimbilia ni maeneo ya mifupa. Kwa hiyo mara nyingi sana linaweza tezi dume likaanza kuhamisha zile chembechembe, likapeleka kwenye mifupa ya mgongo, linapeleka kwenye mifupa ya kichwa, linapeleka kwenye mifupa ya mapafu. Kwa hiyo zile chembechembe zinapohama huwa zina tabia mojawapo ya kudhoofisha au kuyeyusha mifupa. Kwa hiyo unakuta sasa mifupa zile chembechembe zinapohama kufika kule, mifupa ile inakuwa milaini. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu amekaa mezani, amekaa kwenye kitanda, akanyanyuka, kwa hiyo mfupa ule unapasuka au unakatika. Kwa hiyo inasababisha ulemavu. Na hasa ile inatokea katika mifupa ambayo inatengeneza kiungo cha kiuno pamoja na mgongo. Vipo vipimo vya awali ambavyo vinaweza vikafahamisha, ambavyo vinafahamika na vinaweza vikatumika. Na kipimo cha awali cha kwanza kabisa ni kipimo cha njia ya damu ambacho damu inatolewa katika ncha ya kidole, na ile damu ina uwezo wa kutoa taarifa ya kuwepo kwa saratani ya tezi dume au kutokuwepo. Ni nini hasa tunachokiangalia? Tunapochukua damu ni kwamba kadiri tezi dume linapozidi kukua huwa lina tabia ya kutoa majimaji fulani ambayo huwa yanasambaa kwenye damu. Yale majimaji yana uhusiano wa kukua kwa tezi dume na yana uhusiano wa kuwepo kwa saratani. Kwa hiyo kadiri yale majimaji yanavyozidi kuongezeka kwa kiwango kwenye damu, ndivyo uwezekano wa saratani ya tezi dume kuwepo na wenyewe huongezeka. Kwa hiyo tunapopima kile kiwango, kuna kiwango ambacho kinaashiria kwamba ni kiwango cha kawaida. Kwa hiyo hichi ni kipimo ambacho kinaweza kikafanyika katika mazingira ambayo yanaweza kabisa yakawa katika ni mazingira ya kwenye hospitali ya kawaida, katika hospitali ya dispensary, zahanati, vituo vya afya. Kwa hiyo inaweza ikajulikana. Na kipimo cha pili ni kipimo cha picha. Hichi ni kipimo ambacho kinatumia picha ya ultrasound. Kipimo cha picha huwa tunakitumia mara baada ya kutumia kile kipimo cha awali ambacho kikishaonyesha kuwepo kwa yale majimaji ambayo yanaashiria kuwepo kwa saratani ya tezi dume, basi huoanishwa na kile kipimo cha picha ambacho vikiunganishwa kwa pamoja ndio vinatoa ushahidi au uashiria wa kuwepo kwa saratani ya tezi dume pamoja na dalili ambazo mgonjwa ameziwakilisha pamoja na vile viashiria vya awali ambavyo nilivyovisema pamoja na umri. Basi baada ya pale yule mtu anaingia moja kwa moja katika huduma ya afya ambayo itaendelea kubaini kuwepo kwa lile tatizo na kutoa tiba sahihi kwa kile kipimo. Kwa hiyo tunaposema kutibu, mojawapo ya vitu tunavyotibu ni kuzuia athari ambazo nimezisema, kwa mfano athari za kwenye figo. Kwa hiyo zipo aina tatu za tiba. Aina ya kwanza ni tiba ya vidonge ambayo inazuia lile tezi dume lisiendelee kuwa kubwa na kuleta madhara kwenye figo. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa vidonge vya kawaida ambavyo atameza, ambavyo vinatolewa katika kiwango cha kawaida tu kati ya daktari na mgonjwa wake wakijadiliana, na vile vinaweza vikaondoa zile dalili za awali. Lakini pia endapo mgonjwa atagundulika kwamba tayari ana saratani, basi njia nyingine ambayo inaweza ikatumika Ni njia ya operation au kufanyiwa upasuaji. Upasuaji unaweza ukafanyika kwa mtu ambaye ana dalili nyingi sana ambazo bado haijawa saratani au amegundulika kuwa na saratani lakini ugonjwa bado uko kwenye lile eneo haujasambaa. Kwa hiyo njia ya pili ni upasuaji ambao unaweza ukafanyika, lakini unafanyika baada ya kuwa amepitia hatua za kugundua faida za kufanya upasuaji au kutumia dawa. Na njia ya tatu ni njia ya mwisho ambayo huwa inatumika, ambayo tunaita ni dawa za kutumia mishipa ambazo zinaingizwa mwilini kwa njia ya sindano, lakini pia zinaweza zikatolewa kwa njia ya vidonge ambazo kwa lugha ya kitaalam tunaita ni chemotherapy ambazo zinatolewa katika hospitali ya rufaa ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kutokana na aina na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo hayo au hizo ndio njia tatu ambazo zinaweza zikatumika katika kutibu hili tatizo la saratani ya tezi dume. Moja ya tiba ni kuondoa kwa korodani, kwamba moja ya tiba ya saratani, niliposema upasuaji, upasuaji uko wa aina mbili. Kuna upasuaji wa kuondoa korodani na kuna upasuaji wa kuondoa tezi dume lenyewe. Tezi dume lenyewe linaondolewa endapo ule ugonjwa unakuwa haujawa mkubwa sana, lakini endapo mtu atakuwa amechelewa sana, kwa hiyo yule mtu huondolewa korodani. Kwa nini zinaondolewa korodani? Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya korodani na tezi dume, kwamba yale majimaji au kuna vichocheo ambavyo ndivyo hasa vinavyochangia kukua kwa tezi dume huwa vinatolewa na korodani. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya korodani na tezi dume lenyewe. Kwa hiyo endapo itatokea kwamba ugonjwa umeshakuwa mkubwa umepita kiwango, huwa operation au upasuaji wa kuondoa tezi dume haufanyiki, bali upasuaji wa kuondoa korodani unafanyika kwa lengo la kuzuia vile vichocheo ambavyo vinatolewa na korodani kulifanya tezi dume likue. Kwa hiyo kuondoa korodani huwa kunapunguza ile kasi ya tezi dume kukua, lakini pia kunapunguza ile kasi ya tezi dume kukua na kusambaa kwenda kwenye sehemu zingine ili kuleta madhara. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema upasuaji wa kuondoa korodani huwa unafanyika mwishoni wakati ugonjwa unakuwa umezidi kiwango, lakini pia sio tiba ya kulitibu kabisa tatizo moja kwa moja, bali kupunguza ile kasi au kuongezeka au kukua kwa ule ugonjwa. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaotolewa korodani ni watu ambao wamefika hospitalini kwa kuchelewa, na ile inafanyika kwa ajili tu ya kuzuia au kupunguza kumuongezea mtu kipindi cha maisha ambacho anakuwa hana ule ugonjwa au hana zile dalili, kwa sababu dalili zile zinaweza zikaleta maumivu makali, zinaweza zikawa ni chanzo cha maumivu. Kwa mfano, mtu mwenye ugonjwa ambao umesambaa unaweza ukaleta maumivu makali sana ya mgongo, maumivu makali sana ya kichwa, inaweza yakaleta kizunguzungu, mtu akashindwa kupata choo. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinaweza zikamfanya mtu awe na majonzi na machungu na maumivu ambayo yanaweza yakazuilika kwa kuondoa korodani na kumfanya mtu aishi katika maisha ambayo hayana maumivu ukilinganisha na kama ukiacha zile korodani, kwa hiyo ugonjwa unaongezeka kwa haraka zaidi. Kinga ya saratani ya tezi dume kama nilivyoeleza awali, kwanza ni tabia ya kupima mara kwa mara. Kwa sababu ugonjwa huu unaweza usiugundue ukaugundua ukiwa umechelewa. Kwa hiyo tabia ya kupima mara kwa mara tunashauri, hasa kwa mfano mtu anapokuwa katika umri wa kuanzia miaka 45 na kuendelea, anapokuwa na mmoja wa wanafamilia mwenye hili tatizo. Kwa hiyo tunashauri kadiri umri unavyozidi kwenda, angalau kwa wastani mara moja kwa mwaka mtu anaweza akafanya kile kipimo cha kupima majimaji ambayo yanatolewa na tezi dume kwa njia ya kipimo cha damu. Ile inaweza ikasaidia kubaini uwezekano wa lile tatizo kuwepo. Lakini pia baada ya kugundua kwa njia ya majimaji kwamba kuna uwezekano wa saratani, kwa hiyo kadiri ambavyo unazidi kurudia kupima ndio unaweza ukagundua uwezekano wa kuongezeka kwa tezi dume na kupelekea kuwepo kwa saratani. Kwa hiyo ile inaweza ikamsaidia mtu kufanyiwa operation ili kumkinga asiweze kuendelea Kwenye ugonjwa ambao unaweza ukawa ni saratani. Kwa hiyo kupima ni kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kikamzuia mtu. Lakini mambo mengine ni pamoja na kuwa na kiasi katika ulaji na kuwa na uangalifu sana katika uzito. Kwa hiyo mtu akiwa na uzito ambao ni wa wastani, ambao kama nilivyoeleza awali uwiano wa urefu na uzito ambao uko kati ya 19 na 25, basi humpunguzia mtu uwezekano wa kupata saratani ya tezi dume. Ni kweli kuna mchanganyiko, watu wamekuwa wakichanganya busha pamoja na saratani. Haya ni magonjwa mawili tofauti kabisa. Kwanza yanatokea katika viungo ambavyo ni tofauti, lakini bado yanahusisha viungo au via vya uzazi vya mwanaume. Kwa hiyo busha ni maana yake ni mkusanyiko wa maji ambayo yanakuwa katika sehemu ya nje ya via vya uzazi vya mwanaume. Kwa hiyo yale maji yanapojaa ndiyo yanasababisha busha. Kwa hiyo hii sio saratani, ni ugonjwa ambao unaambukizwa tu na vimelea ambavyo huwa vinasambazwa na mbu, ambao mara nyingi hawa mbu wanapatikana maeneo ya pwani. Kwa hiyo wanapomuuma mtu huwa mara nyingi wanachangia kuwepo kwa huu ugonjwa. Hakuna tafiti ambazo zimeonyesha kuonyesha kuwepo kwa hilo, japokuwa kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanaletwa na tezi dume lenyewe. Kwa mfano tezi dume linapokuwa linakuwa, maana yake ina maana kunakuwa na mkusanyiko wa mkojo ndani ya kibofu cha mkojo kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hali hiyo inasababisha yule mtu kuwa na maambukizi kwenye njia ya mkojo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu unaweza ukajikuta anaumwa maambukizi kwenye njia ya mkojo au UTI kwa muda mrefu kwa sababu tu tezi dume limekuwa kubwa, kwa hiyo ule mkojo unakuwa hautoki vizuri. Kwa hiyo lakini maambukizi yenyewe hamna tafiti ambazo zimeonyesha kuwepo kwa saratani ya tezi dume kwa sababu ya maambukizi ya katika njia au katika mfumo wa mkojo.
Maajabu ya maji ya uvuguvugu unapoamua kutumia kila siku asubuhi. Madaktari wanashauri kutumia maji ya uvuguvugu yaliyotiwa limau au ndimu ili kupunguza radical ndani ya mwili. Kunywa maji na kusaidia usizeeke mapema. Hakuna mtu anayependa kuzeeka mapema. Hata hivyo, sumu ndani ya mwili inaweza kukufanya uzeeke mapema. Wakati mwili wako unapotoa sumu, utapunguza magonjwa na uzee. Maji ya moto husaidia kuondoa sumu na yanasafisha kabisa. Zaidi sana yanasaidia kurejesha seli za ngozi iwe inaonekana ya kuvutia na nyororo. Dawa ya nguvu ya kutegemea kupunguza maumivu wakati wa hedhi ni maji ya moto. Yanafanya misuli ya tumbo irelax na kupunguza maumivu. Kama ukianza na kunywa maji ya moto yenye limao, utausaidia mwili wako kuvunja vunja mafuta yaliyoko ndani. Yanaboresha mzunguko wa damu mwilini. Kunakuwa na mlimbikizo wa mlolongo wa neva za mlimbikizo wa mafuta mwilini, lakini unapotumia maji ya moto yanaenda kuondoa hiyo migandamizo. Hii hatua inatoa sumu yote ndani ya mwili na kufanya mzunguko wa damu kuwa mzuri na kufanya misuli kupumzika. Unapotumia maji ya moto wakati wa chakula cha usiku na kabla ya kwenda kulala, utaufanya mwili wako kurelax na kulainisha neva zako. Hii itakufanya ulale vizuri na kuwa na utashi mzuri kwa ajili ya kuamka asubuhi.